Lakini mimi mwenyewe siwezi kujijua kama ni namba moja au la. Mimi kazi yangu ni
Namba moja tena, kwa sababu umechezesha Kariakoo Derby nyingi sana. Unajisikiaje kwanza unapewa Kariakoo Derby nyingi? Maanake michezo ambayo wanasema inakupaisha sana na inaweza ikakuharibia, lakini nadhani umechezesha kama tano back to back. Kwanza unajisikiaje kuchezesha mchezo wenye hadhi, mchezo unaofuatiliwa Afrika nzima na duniani, lakini wewe ukiwa mwamuzi ambaye umechezesha michezo hiyo mingi na kwa asilimia kubwa ukiwa umefanya vizuri?
Binafsi mimi najisikia furaha, lakini kiukweli kama ulivyosema kwamba ni mchezo ambao unaweza ukakunyanyua au ukakushusha. Kikubwa binafsi mimi si kana kwamba nafurahi sana kuchezesha michezo hiyo, lakini renki na uwezo wa kuziendo hizo gemu, wataalamu wao ndo wanaona, wakufunzi wetu ndo wanaona, wanasema mechi hii bana, tumpe fulani, tumpe fulani. Ni kweli mimi nimechezesha mechi ni takriban tano sasa Kariakoo Derby, lakini kuna watu wameshachezesha zaidi ya hizo. Tukianza trend huko zilizotangulia, kuna watu washachezesha Kariakoo Derby hata 10. Kwao zinakwenda kwa season, kwao tunakwenda tunaachiana hicho kijiti. Kwao ni mechi ambayo ukipewa kwanza inakuwa na pressure, inakuwa na mawazo, unakuwa na mawazo mengi. Kwao inahitaji utulivu, ina pressure kiukweli.
Lakini makosa yanakuwa machache sana.
Na kiukweli tukiangalia FIFA wao kila siku wanawaza ni namna gani watafanya mchezo, yani mchezo wa mpira wa miguu kuwa mrahisi na usio na makosa, kitu kisichowezekana. Hakuna mwanadamu yoyote aliyokamilika. Hata ningekuwa bora vipi kama mwanadamu, na ili ikamilike uwanadamu lazima wafanye makosa. Kwa hiyo wametuwekea misaada mpaka hizo goal line technology, VAR kama VAR saizi, lakini still bado makosa yapo. Pamoja na VAR bado makosa yapo. Kwa sababu gani? Pamoja na VAR, anayekwenda kufanya maamuzi ni muamuzi. Kwa kuna kuwa na zile opinion tofauti. Kwa mimi nimeona penalty, lakini mwingine akienda akifanya uchambuzi wake na uelewa wake anasema kwangu mimi sio penalty.
Kwa penalty, lakini akaona hii labda ilikuwa ni simple.
Kwa hiyo football ni mchezo ambao tunasema hatuwezi kwenda na mawazo ya aina moja. Kwa kila mmoja anakuwa na opinion zake. Kwa kuna wengine wataona umekosea, kuna wengine wataona
kwa ile mashabiki.